Ndugu washiriki wa mafunzo, wote tunafahamu kuwa uchaguzi ni mchakato unaojumuisha hatua na taratibu mbalimbali za kikatiba na sheria ambazo hupaswa kufuatwa na kuzingatiwa. Hatua na taratibu hizi ndiyo msingi wa uchaguzi kuwa mzuri na wenye ufanisi, na hivyo kupunguza kama sio kuondoa kabisa malalamiko au vurugu wakati wote wa mchakato wa uchaguzi. Nachukua nafasi hii kuwaasa kuwa pamoja na uzoefu ambao baadhi yenu mnao katika uendeshaji wa uchaguzi, msiache kusoma katiba, sheria, kanuni, taratibu na miongozo mliopewa. Pia fuateni na tekelezeni maelekezo mbalimbali yatakayokuwa yanatolewa na tume. Ndugu washiriki wa mafunzo, kwa kuwa sote tuko hapa, naomba kusisitiza mambo kadhaa yafuatayo. Narudia tena, someni kwa umakini katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume, na ulizeni ili mpate kufafanuliwa kwenye maeneo ambayo kwa namna moja au nyingine patakuwa au yatakuwa na changamoto za kufahamu ili kuwarahisishia katika utekelezaji wenu wa kazi za uchaguzi. Vishirikisheni vyama vyote vya siasa vyenye usajili kamili katika hatua zote kwa kuzingatia matakwa ya katiba, sheria, kanuni na maelekezo mbalimbali ya tume. Mjiepushe kuwa vyanzo vya malalamiko kutoka kwa vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi. Hakikisheni mnazingatia ipasavyo katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume kuhusiana na vyama vya siasa na wadau. Washirikisheni wadau wa uchaguzi hususan katika maeneo ambayo kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume wanastahili kushiriki. Fanyeni utambuzi wa vituo vya kupigia kura mapema ili kubaini mahitaji maalum ya vituo husika na kuhakikisha kunakuwa na mpangilio mzuri ambao utaruhusu uchaguzi kufanyika kwa utulivu na amani. Ajira za watendaji wa vituo zizingatie kuajiri watendaji wenye weledi, wanaojitambua, wazalendo, waadilifu na wachapakazi, na kuachana na upendeleo kwa ndugu au jamaa ambao hawana sifa ya kufanya shughuli za uchaguzi. Hakikisheni vifaa vya uchaguzi mnavyopokea kutoka tume mnavihakiki, mnavikagua na kuhakikisha vinasambazwa kwenye vituo vyote, na kila mkuu wa kituo anapata vifaa vyote vya uchaguzi vinavyohitajika mapema.
Nashukuru maelekezo ni mazuri na tunaenda kuyasimamia na kuhakikisha uchaguzi unakuwa huru na wa haki, na tunaahidi kwamba tunaenda kusimamia sheria mpya ya uchaguzi na maelekezo yote ya Tume Huru ya Uchaguzi.
Ambapo mpaka sasa kwa mada ya kwanza tumeshaelekezwa juu ya taratibu kwa ujumla, utangulizi, majukumu ya wasimamizi wa uchaguzi, majukumu ya wasimamizi wasaidizi, majukumu ya maafisa uchaguzi pamoja na majukumu ya maafisa manunuzi.